Karibu tena na haya ni matangazo ya moja kwa moja ya kipindi cha Jambo Tanzania unachokitazama, na hii ni awamu ya pili, sehemu ya pili ambayo hufikia tamati pale saa 2 za asubuhi. Tuelekee Dodoma, tutazame kuhusu Dodoma. Dodoma kumekuwa na ipo mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma ambayo kwa kifupi hujulikana kama CDA. Lakini mamlaka hii ya ustawishaji makao makuu Dodoma imekuwepo hapa katika kipindi kirefu tu, lakini wengi wamekuwa wakati mwingine hawaelewi CDA ni kitu gani, CDA inafanya nini, CDA inasaidia vipi jamii, na je, CDA na manispaa ni kitu kimoja, ni kile kile au ni nini? Leo hii nimemwalika hapa mkurugenzi mkuu, kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii ya ustawishaji makao makuu Dodoma, Bwana Paskasi Muragili. Muragili, ni furaha yangu kuwa pamoja nawe na karibu katika matangazo haya.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa sawa. Nimezungumzia kuhusu hili la mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA, kwamba wengi hawafahamu kwamba CDA hiki ni kitu gani? CDA ina maana ni manispaa au ni kitu gani hiki? Hebu tupe elimu hapa.
Nashukuru sana. Labda ningependa kutumia nafasi hii kuwafahamisha Watanzania wote kwamba CDA ni shirika la umma lililoanzishwa chini ya sheria ya mashirika ya umma na tamko la serikali namba 230 la mwaka 1973. Na jukumu kubwa lililopewa CDA ni kusimamia maamuzi ya serikali ya kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo kazi kubwa tunayoifanya ni ile ya kusimamia mpango mzima wa kuhamisha makao makuu ya nchi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Na kwa kweli katika hili utaona katika kusimamia mpango mambo mengi ambayo tunayafanya. La kwanza ni mpango wa mipango miji ambayo ni jukumu letu kubwa tunalolifanya. Kila pili ni ujenzi wa miundombinu katika mji wa Dodoma hasa manispaa. Na la tatu ni utunzaji wa mandhari katika mji wa Dodoma. Lakini unaposema mipango, tunakwenda mbali zaidi pia kwenye swala pia la utoaji, upimaji na ugawaji wa ardhi. Kwa hiyo mambo haya ni mambo makuu ambayo tumekuwa tukiyasimamia kama CDA. Na ndio tofauti sasa na mikoa mingine kwamba kwa Dodoma sehemu manispaa zingine zote majukumu hayo huwa yanafanywa na manispaa. Lakini kwa Dodoma majukumu hayo niliyoyataja yamekasimiwa kwa CDA.
Umesema kwamba moja ya majukumu yenu, hasa jukumu la kwanza ulilosema ni la kuhakikisha kuhamisha shughuli za kiserikali ziwepo Dodoma, kwa sababu Dodoma ndio makao makuu ya nchi hii. Na kasi hiyo mumefaulu na ni kwa kiasi gani, au mumefeli kwa kiasi gani?
Ni swali zuri na nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba labda niweke sawa, sisi shughuli kubwa ni kuandaa mipango na pia kuishauri serikali kuu kwa ajili ya zoezi zima la kuhamia makao makuu. Sasa katika hili naweza kusema tumefanikiwa kwa sehemu kubwa sana. Kwa mtazamo wa haraka wananchi sema hatujafanikiwa kwa sababu serikali haipo Dodoma. Lakini serikali haiwezi kwenda Dodoma kama hujaandaa utaratibu mzuri wa serikali kuingia Dodoma. Na nasema tumefanikiwa kwa sehemu kubwa kwa sababu gani? Dodoma kwa wale wanaoifahamu au waliosoma katika historia na wanafahamu jiografia, ni mji ambao ulikuwa mkame, ni mji ambao ulikuwa uko nyuma kiuchumi na maendeleo yake yalikuwa hayakuwa mazuri sana. Kwa hiyo kwa sasa hayo maneno yamekuwa ni historia. Utaona tumeweza kuboresha mandhari na katika hali ambayo ni nzuri kidogo. Lakini pia tumeweka miundombinu ya msingi. Miundombinu ya msingi serikali imejitahidi sana. Dodoma sasa hivi tatizo la maji hakuna. Tuna tatizo la mgao wa masaa kwa baadhi ya maeneo machache. Na tatizo kubwa si kwamba hatuna maji ya kutosha. Tatizo kubwa sasa ni ile distribution network, mitandao haijakaa sawa. Tofauti na mikoa mingine ambapo kuna tatizo kubwa sana la maji. Dodoma kwa sasa ukiangalia kuna mifumo ile ya maji ya mvua. Ni mji ambao uko bondeni, lakini hutasikia mafuriko katikati ya mji. Kwa sababu mtandao wake kwa ajili ya kuondoa maji ya mvua umewekwa vizuri. Hizo ni investment ambazo serikali imeziweka pale.
Lakini Dodoma network ya barabara sasa imekaa vizuri. Ni eneo ambalo kwa zaidi ya asilimia 80 ya maeneo yote ya Dodoma yanafikika vizuri bila tatizo lolote. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa tuliyoweza kuyapata. Lakini tuseme kimipango tumeweza kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Hatua iliyobaki ni ile sasa kuweka kufanya taasisi za serikali ziweze kuingia Dodoma na ushawishi wa wawekezaji kuingia Dodoma kuweza kuinvest. Hiyo ndio hatua ambayo iliyobaki ambayo tunaifanyia kazi na tunaamini katika muda mfupi ujao inaweza kuwa imekamilika.